Sasa hivi ilivyokuja kufikia hivi kufika mwisho wa safari ya mzee wetu Mzee Pembe, vipi umeupokeaje huu msiba wake?
Nimekubaliana nao tu kwa sababu huwezi, maamuzi ya Mungu huwezi kusema utapokea. Nimepokea kwa maumivu kama kawaida ya binadamu, tunapokea kwa maumivu.
Okay, yule sisi tulikuwa tunamwona kwako wewe ni kama pacha, yaani wewe ni kama ndugu. Labda ujirani wenu nyinyi ulikuwaje kwaje na mliupateje mkawa jirani kiasi kile mpaka kuna watu walikuwa wanajua ni ndugu kabisa?
Hapana, ni unajua tumeanza mbali, mnapoishi tukaendelea kupatana, kuelewana mpaka tukajikuta sasa tumekuwa rafiki, ikatoka urafiki ikaenda undugu mpaka kuelekea kwenye upacha sasa, mpaka tukawa kama mapacha tu kweli, kwa sababu ya kuelewana tu.
Labda katika kumbukumbu zako na kumbuka labda miaka ya mwanzo kabisa kukutana au mlikutana wapi na ni kipindi gani, miaka ipi?
Yeye bwana asili hasa yeye alikuwa anaishi Dar es Salaam, yuko kwenye makundi ya sanaa enzi zile ya majukwaani. Kwa kuna ile DDC Kibisa si wapi huko. Mimi wakati huo nilikuwa niko mtumishi wa umma, nilikuwa nafanya kazi tu za serikali kawaida huko, lakini baadaye mwaka baada tunaita redundancy ya serikali pale, ndio mwaka 94 rasmi na mimi nikaanza kuingia huko, lakini sanaa kama sanaa ninayo toka mwaka 80, ila nilikuwa sifanyi kwa sababu muda huo ulikuwa haupo, lakini miaka 94 ndio nikaanza rasmi, lakini kuja kuelewana naye yeye 2001 alituunganisha Muhogo Mchungu kupitia kiongozi wetu alikuwa tunamuita Chris Mwenga, tukiwa tunafanya kazi zetu zilikuwa zinarushwa pale ITV. Kwa ndio mimi nilitokea rangi ya chungwa chini ya Chuzi Kiangala, tulikuwa narusha kazi zetu TVT kwa kipindi kile. Yeye Pembe alikuwa ndio tayari kaanza huko. Baadaye na mimi kutoka kule nikahamia Kaole, ndio Muhogo Mchungu kwa utunzi wa stori za kijijini, akaona hizi namba hizi mbili zikikaa pamoja itakuwa sawa. Ni kweli wakati ule Swebe na Beni, Bambo na Kingwendu, ndio ikawa sasa Pembe na Senga. Sisi ndio tumesurvive sana mpaka sasa hivi.
Kwanza pole na msiba.
Pole wote.
Marehemu alikuwa ni mtu aina gani?
Yani siwezi kuongopa, ni kama wewe ulivyokuwa unamuona kwa hivyo. Isipokuwa alikuwa anabadilika, ukimkuta nyumbani ni baba wa familia. Alikuwa chekeshi nyumbani. Alikuwa ni baba wa familia.
Mara mwisho kuongea naye?
Mara ya mwisho, mimi mara ya kwanza na ya mwisho hamna. Tumeongea sana, hakukuwa na la kwanza na ya mwisho. Wa kwanza kuongea naye alikuwa huenda baba na mama. Wa mwisho huenda alikuwa mke wake. Ila mimi tumeongea sana mwanzo na mwisho. Umeona? Mpaka alipokwama kuweza kufanya mawasiliano akawa amezidiwa tu ghafla.
Sawa mzee wangu, labda kwa kipindi mlichokutana mkatengeneza upacha, ni mlikutana mkiwa kambi mkatengeneza urafiki au baada ya kazi ndo mkatengeneza upacha wa urafiki?
Msingi wa urafiki mahali popote, si nyumbani kwako na mkeo, si kazini, si wapi, uaminifu. Kwa tukakutana watu tunaoaminiana, hakuna anayekuwa na tamaa ya kumdhulumu kidogo mwenzie na kumjali mwenzie, tukanajaliane, kaenda tukajikuta tumekopu vizuri, kila mtu kama tulikuwa familia moja. Huyu akipata kidogo hicho hicho asemi ngoja mimi nizidi, hata kama mimi sikuwepo, hata kama yeye hakuwepo. Unaona, ndio tulivyoenda mpaka tukahamishia kwenye familia zetu. Mkewe alikuwa ananiona mtu yani kama familia yao, na mimi kwangu kule mama alikuwa na mke wangu anaona kama wa familia huko. Tulijikuta tumeambukiza mpaka familia zetu kwa sababu ya kilichotusaidia kupendana na kuaminiana, kwa sababu kinachoharibu mahali popote kuaminiana ndio sumu namba moja. Kwa sababu mdhamana wako wewe mwenyewe uaminifu popote pale unapoenda na unapoishi na yoyote unayekutana naye. Ukipoteza hiyo rulu ya uaminifu utamlaumu sijui nani nani, mimi sipati kazi, mimi nikikaa kinafanya, kumbe wewe mwenyewe. Kwa ndio kilichotuunganisha mpaka hapa. Sina jambo lingine, kwa nasikitika, nahisi kama kiungo kimepungua mwilini.
Katika urafiki wetu wenu mmewahi kufanya kazi ya pamoja ya nyinyi wawili tu, kwamba kama watu wanasemaga kama hivyo mnasema mlikuwa kwa kama hivyo ilikuwa kwa Tuesday, baadaye mkaungana Kaole. Sasa kuna zile kazi binafsi mnafanya, kuna kazi ambazo mlizifanya wewe na yeye tu kwamba mnazimiliki nyinyi,
Ni nyingi zaidi. Si nyingi zile tulikuwa naona zile za viponzo zile vichekesho kuanzia mwaka 2001 na 2 ile mpaka nilikuwa vya kwetu sisi wenyewe.
sio kwamba zilikuwa za manager fulani au director fulani au
Lakini na zingine tunatengeneza, lakini unaweza kumuuzia mtu, kwani ni ya nani? Si nimeuza mwenyewe. Wewe umejenga nyumba yako, umeamua kumuuzia mtu, utasema ni ya nani? Si ilikuwa ya kwangu, nimeamua kuna nini? Au sijaelewa swali lako?
ndio.
Ilikuwa ndio kazi zetu. Umenielewa? Yaani kuna kazi kwa za kwetu, lakini tunaamua tulikuwa tunafanya kazi ili tufanye biashara. Wakati ule wa kuuza VHS enzi zile, ikaja CD, unatengeneza kazi yenu ili mpate nini? Pesa, si ndio maana yako?
Ndio.
Lakini leo tukimpa mtu amiliki mwingine leo, lakini wewe si ushauza ya kwako? Ndio maana yangu hiyo.
Labda katika ufanyaji wake wa kazi kuna mazuri mengi tulikuwa tunayaona, lakini kuna vijana wa sasa hivi nao wanafanya sana. Ungetamani waige nini hasa kutoka kwenu wawili, lakini vile vile kutoka kwa mwenzetu ambaye tayari ametuacha?
Labda ninachosisitiza sana, maadili ndio kitu kizazi kipya kinapotea, na hayo maadili yanachangiwa na nyinyi wenyewe. Nyinyi hamna kipaji cha kuediti mabaya, mna kipaji tu cha swala
Mabaya ndio yanauza.
ndio tatizo. Kwa walio wengi wanapotea. Unajua serikali nayo inatusii maadili. Imani yako mwenyewe, hakuna mwenye Mungu wa tofauti anasema hicho ufanyeni ndio kizuri. Kwa kazi iheshimiwe kama kazi. Kufurahi sio mpaka utukane, kufurahi sio mpaka uongee maneno ambayo yanaumiza masikio, yanayokufanya kusona urafiki wewe ukakaa kwa furaha wewe na familia na nani na nani. Kwa wengi hasa wa mtandaoni, wengine wote wamejitahidi, wengi tuliokuwa nao huko walio, lakini hao kizazi cha mtandaoni ndio kuna shida. Mi ombi langu tusitoke kwenye maadili. Wote tunapenda hela, lakini maadili.
Okay. Sawa, labda unapoangalia utofauti uliopo kati ya vijana wa sasa hivi, nyinyi mlikuwa mna survive kipindi kile mnatoka watu wanaojua kwa kazi. Siku hizi kuna mtu unaweza kumjua kwa skendo fulani alafu ndo anakuwa stand, unamwona ah, kumbe huyu ni mwigizaji baada ya skendo. Labda nyinyi nini kilikuwa kinawasaidia kinachokuwa tofauti na sanaa ya sasa ambayo inahitaji kidogo kiki ili ndo mtu aje aifuatilie?
Chanzo cha kuingia kwenye sanaa tumetofautiana. Mwingine anataka kuja kuuza sura, mwingine mimi nimetoka huko, hakuna, ni wachache Wazaramo hapa au Wakwere, wengi wetu tumetoka mikoani, si ndio? Kimekuleta nini Dar es Salaam? Pembe ametoka Lindi, kakulia hapa, lakini chanzo chake hasa nini? Kutafuta nini? Sasa mimi na yeye mwenzangu na wengine wanaojielewa wamefuata maisha, kutafuta nini? Maisha. Sasa wengine tumetofautiana, mwingine anataka ajulikane, anaenda nje ya mambo yale, anaenda kwa yale aliyokusudia kujulikana na kufanya mengine, kuuza sura. Lakini wengine tulikuwa tunatafuta maisha, tulikuwa kiuchumi zaidi, kwamba kile ninachopata kidogo kidogo maisha yaende, ndio hivyo. Lakini mwingine ana malengo yake, mwingine anataka ajulikane, apate mambo yake yaende, mwingine ajulikane, biashara iende, mwingine ajulikane. Yani kila mtu na maana yake, siwezi kuwasemea. Lakini kwangu mimi kwa mfano naweza kumsemea Pembe. Tulikuwa ni namna ya kujitetea, maisha yaende na familia tuziendeshe, tupate na pa kujificha. Maana wakisema wenye nyumba apite mbele, tutakaa nyuma kabisa.
Ila mnapita. Ila kupita mnapita.
Kwa kuwa hata nyumba ya nyasi ni nyumba, sasa kipita na wagorofa.
Okay, sawa. Labda kwa mara ya mwisho wakati mnakutana naye mlikutana katika nini na moment ipi nzuri ambayo mlishia ambayo naikumbuka mpaka leo?
Kumbukumbu yangu ni kwamba nimesema alitukutanisha katika kupanga story Muhogo Mchungu.
Mara ya mwisho sasa hivi sasa.
Mara mwisho ama yani muda wote ambao ulikuwa umuoni Pembe ni kama bodaboda na tairi zake mbili. Kwa shughuli yoyote tunapoenda sana mikoani humo, tulikuwa tunapana show za wazi mikoani. Ilikuwa ukikata kulia tuko wote kama bodaboda ilivyo na matairi yake. Kwa hapa tairi moja mimi limengoka.
Kwa hiyo alipo
Kwa ndio ukisema mara ya mwisho ni mwezi huu huu uliopata matatizo. Yani ulio mwezi huu huu mwishoni huu ulioisha huu ndio kidogo kwa mara ya mwisho.
kwa wengi tunaona kama imetokea ni ghafla. Wewe unaweza ukawa unajua labda alikuwa anaugua.
Ndio ghafla kweli. Kwa ni sawa kabisa, hamkosei, kwa sababu ni swala la pressure. Pressure tofauti na homa.
Mtasema ilimwanza lini mkamlaza akatoka kafanya, ni pressure. Kwa hiyo zilikuja akatibiwa, akawa kwenye uangalizi, zikaja tena mara ya pili akatibiwa, hii mara ya mwisho ndio zimekuja kwa nguvu zaidi. Tukawa hatuna jinsi. Sasa hayo ni mapenzi ya Mungu.
Okay, labda mzee wangu maneno tu ya mwisho kwa ajili ya watazamaji, kwa sababu hatuwezi kusema uwafariji watu kwa sababu labda wewe sisi ndio tukufariji wewe. Maneno tu ya mwisho kwa ajili ya watazamaji ambao walikuwa ni mashabiki wenu nyinyi pacha wawili, na sasa hivi pacha wako hivyo kaondoka. Tusikie tu hata kutoka kwako wewe mwenyewe, utaendeleza kazi itakuwaje?
Mimi nitaendelea. Lakini ladha lazima itabadilika. Wengi walipenda kuniona na pacha wangu, lakini sasa ndio sina jinsi, nitaendelea.
Pacha.
Mkiwa kwenye mpira, labda mlikuwa wawili mnaotegemeana kufunga au kuzuia, mmoja akipungua ndio hivyo hivyo, maana kuna uelewano katika kutafuta mabao au kuzuia. Samani kwa mfano Jobu na yao huku au Jobu na Mwamnyeto au na Jembe kutoka Zanzibar, mnielewa? Au kule mbele kule kuna majitu yako kule. Sasa unakuta ikipungua mmoja wawili, hali inabadilika. Mwenyewe hali inabadilika. Kwa hata mimi hali lazima ibadilike. Kipaji kitakuwepo, lakini ile toni iliyokuwepo tukiwa na Pembe tofauti. Unaona? Kwa ndivyo inavyokwenda. Kwa nasema umsiba sio wa familia ya Pembe, ni wa Watanzania wote. Mimi nafahamu akifariki msanii wa aina yote, musician, muigizaji, ni msiba wa Watanzania. Kwa hata huu ni wa Watanzania. Kwa hiyo tunapeana pole wote Watanzania wote kwa jumla ambao walikuwa wanafuatilia kazi zetu na wanaoendelea mpaka leo. Tupeane pole kwa pamoja. Pamoja na wizara yetu, kwa maana serikali yetu imepungukiwa na msanii mmoja wapo, kwa ndio maana tumepewa na wizara, tunaheshimiwa, tunashukuru, ni kazi. Asante.